Kuna upenyo huwezi kuupata mpaka ufanye yale uliyoitiwa na Mungu. Huwezi kupata kuna baadhi ya mambo mpaka umeishi kwenye viwango vya utukufu. Haleluya. Lakini mtu mwingine umeokoka, lakini haki yako umeificha. Kuna watu hata mpaka kujua umeokoka watu wanachukua hivi na wewe umeokoka. Yaani mpaka aulizwe hivi na wewe umeokoka. Kwa sababu the way wanavyokuona sivyo ulivyo. Namaliza kwa kusema siku moja utakufa. Kama unavyoogopa kufa leo, ila iko siku itafika utakufa. Utakapotoka ndani ya mwili, roho yako haina uzee wala ujana. Ukitoka ndani ya mwili utakuwa na roho iliyopondeka inayokwenda kuanza maisha yake kwenye ulimwengu wa roho. Kama ulivyoanza maisha ukiwa kijana, ndivyo roho yako inaanza maisha, na haina uzee, haitazeeka. Ni mwili usioharibika wa kiroho. Kwa hivyo mwili huo unauandalia makao sasa, unauandalia maisha sasa, unauandalia nguvu sasa. Ndio maana Mungu anasema ukitenda dhambi wewe sasa, ijapokuwa umeokoka, mwili wako utakuwa dhaifu, roho yako pia itakuwa dhaifu. Haleluya, haleluya. Dhambi haitakupa mafanikio, lakini ukitaka kufanikiwa, hebu mlikia wengine, uwe nuru kwao, wasaidie kushinda dhambi, wasaidie kuacha dhambi. Unajua ndani yetu kuna nguvu za ajabu sana, hujui. Yaani ukikaa ukamwishia Mungu utaona vitu vya ajabu. Sasa nilikuwa nakueleza ushuhuda mmoja, baadaye nikaingia kitu kingine. Na imani nimekuacha njiani nikimalizia hicho kitu. Wakati nimefumba macho usiku wa leo naomba, nikaona kabisa, sio nimelala, naomba, natamka. Bundi akashuka, pa, akaja kusikia. Bundi. Sijui watu wangapi wanaonaga maono wanaweza wakanielewa nachoongea. Yaani bundi akashuka, pa, naomba. Namuona yule bundi ameshuka, lakini kusudi lake amekuja kunisikiliza naomba nini. Nikasema kwa jina la Yesu, yule bundi akatoweka. Alipotoweka nikaendelea kuomba kama dakika 2, akaja panya mdogo. Huyu panya naye ametumwa kusikiliza naomba nini. Ndipo nikamwambia Mungu, nini maana yake haya unayonionyesha? Mungu akaniambia, unapoomba mashetani na watu wa giza wanaofanya vita na nyinyi wanavaa maumbo yasiyoonekana kwa jinsi ya kikawaida, ili usitambue, useme tu nilikuwa naomba nikaona maono si kama bundi hivi hivi, yaani ushindwe kuelewa, kumbe ni mtu au ni jini limetumwa, linasikia unaomba nini. Na ukiona mambo ya namna hiyo, ujue maombi yako kuna mahali yanaharibu, kuna mahali yanatikisa, kuna mahali yanabomoa, kuna mahali yanavunja, na kuna mahali yanajenga katika ufalme wa Bwana, katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen. Nikamwambia Mungu asante kwa sababu umeanza kunionyesha mambo ambayo nimejua kumbe shetani anaguswa sasa. Na hiyo ni baada ya maombi tuliyoomba jana hapa jioni. Na lini tena tuliomba kwenye hizi wiki za juzi. Kuna mambo tulipiga mazito, maombi mazito, piga maombi mazito.